Niko upande wa Tana River County. Hapa ni Garsen. Na niko kwenye kijiji ambayo watu wanaishi hapa Garsen. Hapa ni Galole constituency na nimekuja kutembelea kijiji ambayo inaitwa Tangamana Cluster, ambayo ni watu ambao waliathiriwa na maji wakati ambao kulikuwa na mafuriko pale kando ya mto Tana, na sasa huku ndio wanaishi, hawajaweza kupata makazi mazuri na pia maji ni shida kubwa kwao hapa Tangamana.
Lakini hapa kama ambaye tumesahauliwa. Ndio unaona tukiona gari namna hiyo tunafikiri ni wale watu wa kaunti. Tunakuja tuwaulize mambo sisi wenyewe pia. Hatujaletewa maji wala msaada wote hapa. La ilaha illa Allah. Tumebakia hapa ni karibu mimi huyu na watu wengine wawili na wanawake watatu.
Kwa hivyo ni watu kama saba. Na mkianza mlikuwa wangapi?
Saba namna hiyo. Hapa watu 900. 900 sambo.
Mkianza mlikuwa karibu 1000.
Bado mimi niko
Sasa mmebaki watu saba peke yake.
Tulikuwa watu wengi, wacha. Sasa ni kutoka mwaka jana. Mwanzo mwaka juzi huko nyuma nyuma huko. Wewe mwaka tatu sasa. Mwezi wa tisia namna hii. Na Disemba yake. Mwaka huu tuko kavu kabisa. Huu mwaka mzima umekwisha. Mpaka tumepata mwaka huu mpya. Sasa hiyo sisi ni mwaka wetu wa tatu kutoka tukae hapa. Lakini misaada hakuna. Na hata tukizungumza jamani, kuna hivi na hivi hatushughulikiwi.
Niko upande wa Tana River County and this is a water project by the county government of Tana River. Ukiona hapa imeandikwa County Government of Tana River. Hapa niko Kipini West Ward, lakini hapa kunaitwa Chara Cluster. Sasa wakati kumenyesha mvua kuna kuanga na mafuriko sana. Kwa hivyo katengenezwa cluster hapa. Ukiangalia hizo ni nyumba za watu, watu walikuja kusettle kwa sababu maji imekaribia karibu. Ukiangalia hapa, this is the Hurara Water and Sanitation Project in Kipini West Ward. Alafu kuna hii nini, hii contract number. Sasa nataka ufocus hapa FLLOCA, Financial Locally Led Climate Action. Hiyo ni program ya World Bank ya kuleta maji karibu kwa watu ambao wako affected na climate change. Tana River County Government, according to the current financial statements for the financial year of 2024-2025, the total allocation they had been given for this kind of project was 78 million shillings. And this is the water project, but haina maji. So come, let me show you. So hapa tuko Chara cluster. So basically there is no water. The place is locked. It's almost a year tangu kukose kuwa na maji. Nataka nikuguzie hiyo tank usikie sauti. Umesikia? No water, no water. Come, let me show you. So hizi unazoona ni duka, biashara za watu. Kuja nikuonyeshe. Hii ni duka. Hii duka ukiangalia hapa imeandikwa Chara Cluster. Welcome to Mankei. Hii ni Mankei's kiosk. So this part of the climate action program ile ya total allocation ya 78 million. Hapa tuko Kipini West Ward. Hizi ni nyumba za watu hizi. Zilikuwa zinafunikwa na tandarua, sasa wakatoa hiyo tandarua wakaenda kwa sababu ya maji. Sana sana huku kuna wa Oromo, wa Pokomo na Wagiriama sana sana. You can see this is somebody's house. We respect their privacy, not come too close, but my cameraman can zoom for you so that you see the clothes zenye ameanika. This is somebody's house na zingine hapa. Hapa tuko Chara Cluster, Tana River County Government. We are looking at water projects, yani ni wizi wizi bila kazi. Hapa niko Lagdera, Lagdera constituency. Hii ni Garissa County na hapa niko mahali inaitwa Seredho. Now there was a project here ya slaughterhouse. Hii ni livestock holding area. Vile unaiona hivi. Mimea hizo bushes zimekuwa kubwa kabisa. This was the livestock holding area. Come, let me show you. Kumbuka, in this financial year ya saa hii, the county government ya Garissa imeallocate more than 500 million to livestock development.
So the amount that's going to livestock development here is more than half a billion. And that's development alone. So you can see, ndio hii. Haijai kutumika, unaona vile miti imemea, imekuwa kubwa kabisa. Now let me take you, this is the livestock holding area. Let me take you to the main slaughterhouse. Kuja. Hii ni kichinjio. Alafu nitakuonyesha wale wanyama ambao ndio wanafaa kuchinjwa hapa. Umaskini si bahati mbaya, wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndio unaotutesa. So you see, slaughterhouse yenyewe ndio hiyo. Kuja. But hii ndio ilikuwa chuma ya kuhold ile carcass wakati washachinja. Hapa mahali mchanga imejaa inafaa kuwa ni trench ya kutoa maji chafu. And this is the slaughterhouse here. Kuna hii pia, na unaona pia iko na trench. Hiyo trench si unaona inaenda nje hivyo. Pia hii trench ndio ile inaenda nje. So I don't know whether they had a plan for waste treatment, kwa sababu ile waste inakuwa kwa kichinjio inafaa kuwa treated, because I can't see any. But hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa Lagdera, Garissa. Kuja nikuonyeshe kitu kingine. Ukiangalia hapa nje, huyu ni warthog. That's a warthog there. Na wana wake. This is an area with a lot of wildlife, eh? Kuna giraffes huku, kuna antelopes, there's all manner. Come, let me show you. Unapata ng'ombe hii imekufa. You see, this is a dead cow hapa Lagdera. It's dead. Hizi ni ng'ombe ambazo zimekufa. Kama hii ni ng'ombe imekufa hapa. There is another. Hii ni hasara kwa mfugaji, hii ni hasara. So ukisikia mwanasiasa amekula pesa ya water projects ama amekula pesa ya madawa ya ng'ombe, you know, or veterinary services, inakuwa ni hasara kubwa. So you see, this is another dead cow here. Ile ni ndama. Ndama yake pale. This is called embe dodo. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. You see? This is Tana River County. And this is the home of mangoes. When you drink Afya drink, Kevian drink, lorries and lorries zinakuja hapa Tana River kuchukua maembe. Hivyo maembe hayako Ukambani peke yake. Hata hapa kuna maembe mengi tena sana. Unajua embe hapa linauza shilingi ngapi? Wakulima wanauza embe moja kwa shilingi 2, 2 shillings. Huu mradi mara ya kwanza ulitumia shilingi milioni 100, alafu ikastall, alafu in the year around 2021 ikakuja ikakuwa revived with around 200 million. So we are talking about a total of about 300 million, and the president was here in 2023 to launch this project. And as you can see, this integrated fruit processing plant is not functional. So nakupeleka pale ndani uone. Tana River County and Garsen in particular has a lot of mangoes. Yani mangoes hapa ni mingi sana. Hii ilikuwa inafaa kutengeneza mango pulp. So the president said it had created 200 jobs. We want to see whether the 200 people are inside there na kama wameongezeka, because the purpose of industrialization is to create more job opportunities. So the roof is gone, eh, for that structure there. So the tank had to be disassembled because it has rusted. Galedertu. Galedertu Integrated Fruit Processing Plant. Ingekuwa inatoka hapa ikiwa mango pulp Ama ikiwa juice. So you can see. Kabla hujaondoka kijijini, Morara Kebaso, kabla uende ndugu yangu, shauri hili peleka mjini na mashambani, ujumbe huu tendeka. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndio unaotutesa. Huu ni mto Tana. Kule utaona ile ni miti ya maembe. Kama wangejenga fruit processing plant, ingekuwa na faida sana kwa wakazi wa Tana River na ingeleta mali kwa watu wa Tana River. Niko upande wa Dadaab. As you can see, that is Dadaab Secondary School. Barabara za hapa Dadaab constituency, they are bad. This is Garissa County. Hiyo vile unaona ile basi inatoka huko, hiyo basi inatoka Garissa. I have come all the way from Garissa mpaka hapa. The roads are like this. There is no single good tarmac road here. Hii ndio main road inaingia town. Dadaab town ni pale mbele. Come, let me show you the bad roads here in Dadaab. I've finished the town of Dadaab and I've been in movement within Dadaab constituency, and I can tell you, sijaona even 300 meters of tarmac road. That's the end of Dadaab town. Ile barabara inaenda Liboi, inaenda border ya Somalia. It's a few kilometers to the Somali border. So now I want to go towards Wajir and see whether I'll find any tarmac road. Come. I have finished from Dadaab constituency. I've now entered Wajir County. Darfur location, Habaswein district. This is Wajir County, and this is the state of the roads. So I've not met a single tarmac road tangu nitoke Garissa mpaka hapa. You can see the state of the roads in this area, an area that receives funding from national government, county government, your taxes and my taxes. Surely they deserve a road, right? Niko upande wa Ijara constituency. This is Garissa County. Hii ni Gediluni Dispensary. It was costing 5.9 million. Dispensary yenyewe ndio hii. Dispensary ya 5.9 million ndio hii. I think hii ilikuwa mahali ya watu kuketi, outpatient. Remember, healthcare is one of the biggest challenges in Garissa County. Kwa hivyo sasa hii dispensary ilikuwa ndio isaidie watu. I think watu walikuwa waingie hapa, wanakuwa served. Unaingia hivi, unatibiwa na daktari pande hii. Hapa ni Gidiluni, hapa ni Ijara. This is 5.9 million budget ya Garissa County Government. And you can see, unaona dispensary ya watu wa Gidiluni hapa Ijara iko hivi. Ukiangalia, there are people here who need health services. Kama ukiangalia ile nyumba pale, kuna watoto, there are children there. I think ile ni madrasa. Ukiangalia huko kuna mosque. They would have really benefited. Ile ni Gidiruni Primary. Na hapa sasa ni wizi wizi bila kazi. I'm just about few kilometers from the Somalia border. It's not very far to the Somalia border here. So, but these people are Kenyans and taxpayers. And we expect the best for them kama Wakenya wengine. Niko upande wa Lagdera, hapa ni Abakaile. The county government of Garissa ilitumia 23 million shillings kufence dispensary, sawa sawa. So hii ndio fence ya 23 million ya chain link na concrete posts. 23,948,000. 23,948,000 shillings for the fence. So this is a 23 million shilings fence. You can see hii fence tayari ishakuwa na shida kwa sababu iko na shimo. Kwa hivyo it is not providing the security supposed to provide. This is a 23 million shillings fence at Abakaile Dispensary, Garissa, Lagdera. Abakaile Dispensary, Ndio ya Bakaile Dispensary. Niko upande wa Moyale constituency. Hapa ni Obu Sololo. This is Marsabit County. Na katika mpango wa serikali wa kuensure kwamba mayouth wako na skills zenye wanaweza enda huko nje wafanye job, wajiajiri, walijenga TTIs, and TTIs were costing about 50 to 60 million, most of them around the country. And you can see over there we have the Obu Sololo TTI, that's the Technical Training Institute. We want to go there and see actually how many students are continuing to grow skills pale ili waweze kujisaidia katika maisha. Come, let me this. Come this way. This is the launch platform. From here, the roof is gone. Come, come. The roof is gone from this end. The cabinet secretary, Musalia Mudavadi, was here just recently on behalf of President William Ruto to again launch a hostel. So this is it. You see the window panes not done. And now the hostel that has been launched recently, that's supposed to be done by Honorable Musalia Mudavadi, Soipan Tuya, and the governor for Marsabit County. So this is Obu Sololo Technical Institute, the TTI. That's supposed to be training students here at Marsabit. Niko Bura East, hii ni Fafi constituency, hapa ni Garissa County, na ile ni Bura Secondary School. Naenda pale mbele ambayo ni Bura Sub-County Hospital ili nikuonyeshe maternity wing. I am in Garissa County. Assalamu alaikum wenzangu. This is Bura District Hospital and we want to see the maternity wing which was costing 9,014,000 shillings. This is the maternity wing ya 9 million hapa Garissa. This is Bura East. So we are looking at, this is Fafi constituency. So I don't know what we will do with this. So it was left like this.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Baby, go inna the light, nice like the door. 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 Set up on your